Ni matumaini yangu uko vyema, ni kualike katika kipindi chetu hiki cha Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesikitishwa na kiwango kilichoonyeshwa na timu ya taifa vijana Tanzania Serengeti Boys wakati wa mashindano ya AFCON kwa vijana yaliyomalizika hivi karibuni hapa nchini. Serengeti Boys ni miongoni mwa timu zilizoishia hatua ya makundi na kuacha rekodi mbaya miongoni mwa nchi mwenyeji baada ya kupokea kichapo kwenye mechi zote licha ya uwekezaji mkubwa uliofanyika. Rais Magufuli amekiri kuchukizwa na kitendo hicho ambacho kinatonesha kidonda chake cha kuona timu za taifa zinafungwa katika ardhi ya nyumbani. Rais amesema hayo wilayani Kyela wakati wa mwendelezo wa ziara yake siku 8 mkoani Mbeya.
Yaani mpira uchezewe kwenye uwanja wako, timu unayo yako, halafu mnakuja mnalishwa mabao, mnatandikwa hapo hapo, mara mabao mane, mara nini. Yaani ni ajabu kweli. Nafunge chukua hata timu ya Kyela isingefungwa hivi mabao. Lakini ndio hivyo, wewe ndio waziri wa michezo, labda kufungwa nao ndio mchezo mzuri. Lakini katika vitu ambavyo huwa vinaniboa ni kufungwa timu zangu. Naumiaga mno. Huwa najisikia ovyo. Unakuta mko watu milioni 55 mnafungwa na timu labda ina population ya watu milioni 10. Ni aibu.
Rais Magufuli amemtaka Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kujitathmini katika hili ili waje na mipango mikakati ya kuhakikisha Tanzania inaondokana na aibu nyingine wakati wa mashindano ya AFCON kwa wakubwa yatakayoanza mwezi Juni huko Misri.
Na hii waziri kwa kweli lazima utakuwa unaibeba hiyo aibu, sijui utaifuta lini. Kwa sababu mkishafungwa wote 55 milioni maana yake tunaaibika wote. Na hiyo ndio maana yake. Sasa sifahamu hilo utaliwekaje. Sasa hivi tuna timu ya taifa inajiandaa, hii nayo mchezo wa kwanza ikafungwe. Basi natamani siku moja niwe waziri wa michezo alafu waone mimi watakavyokuwa. Timu nitaipanga mwenyewe. Lakini basi ndio hivyo.
Dr. John Pombe Magufuli, rais huyo wa Tanzania. Tumezungumza pia na baadhi ya wadau wa soka hapa nchini kuhusiana na hili na hasa ni kipi Tanzania imejifunza kutokana na matokeo ya Serengeti Boys kuelekea kwenye ushiriki wa Taifa Stars kwenye AFCON ya wakubwa.
Sisi tunachukulia kila kitu ni rahisi. Kwa mfano mdogo huo ambao tumetoka kuzungumza juzi kuhusu timu ya vijana. Kila mtu alikuwa akimuuliza vipi timu ya vijana, vipi Serengeti, anakuambia tumesha qualify tayari, tumeshaenda Brazil. Kila mtu kimuuliza, anyone ulikuwa ukimuuliza swala lolote la kuhusu under 17 atakwambia sisi tumesha qualify. Sasa tatizo ni hilo. Sasa sisi lazima kwanza tuheshimu. Tuheshimu kwanza mashindano yenyewe. Na huko tuendapo naomba tuyaheshimu mashindano kwa sababu tunaenda kukutana na wachezaji wa aina mbalimbali. Wachezaji wamefundishwa na makocha mbalimbali. Kuna wengine wana viwango zaidi ya Monike, kuna wengine wako chini ya Monike, lakini unakutana na watu wa tofauti mbalimbali.
Hoja ya msingi kwamba tumekwenda na naamini tunakwenda kushindana, hatuendi tu kwa sababu tunakwenda, ingawa pia tusiende na matokeo, kwa sababu ni mara ya kwanza baada ya miaka mingi tunakwenda tukiwa wageni kwenye michezo hiyo, hatuna uzoefu na chochote kinaweza kikatokea, lakini jema ni kwenda tukiwa na malengo kubwa kwamba tunakwenda kushindana. Matokeo yakiwa mazuri itakuwa ni jema, yakiwa mabaya tunarudi kujipanga, lakini kujipanga huko inabidi tuanze sasa hivi. Yaani sio tumetolewa ndio tuanze, kwa sababu ukishafikia hatua kama ile inabidi uonyeshe kwamba unaweza kurudi kila siku. Yaani kama umekosa mara moja mara mbili, lakini kila baada ya interval fulani unakuwepo kule kuonyesha kwamba, na itakuwa ni jambo zuri kwa kutangaza nchi, kwa kuuza wachezaji wetu wa ndani, kwa sababu sehemu kama ile inaonekana na watu wengi, na vile vile iwe chachu sasa kurudi kwenye huku ambao tuna kwenye shamba, nikiwa na maana kwenye youth program, program za watoto ambazo ndio inafeed wachezaji ambao ni wazuri kwenye ligi yetu, kwenye vilabu ambao vilabu ndio vinatoa wachezaji wa timu ya taifa.
Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club watakipiga dhidi ya mabingwa mara moja wa La Liga Sevilla FC ya Hispania Alhamisi ya Mei 23 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo maalum wa kirafiki uliojikita kuitangaza Tanzania kimataifa. Akithibitisha mbele ya waandishi wa habari, katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wilfred Kidao amesema imewachukua muda mrefu kufikia maamuzi ya kuipa nafasi hiyo Simba, huku waandaaji wakuu wakisema safari hii Tanzania itanufaika zaidi kiutalii ikilinganishwa na ujio wa Everton hapa nchini.
Timu ya Tanzania ambayo iliweza kufanya vizuri kuliko timu nyingine za Tanzania, maana yake ilikuwa ni Simba ambayo iliingia nusu fainali ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hapa nchini. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tutangaze rasmi kwamba mechi ya tarehe 23 ambayo itahusisha timu ya Sevilla, timu ya Tanzania ambayo itacheza mechi hiyo ni Simba. Kwa hiyo ni rasmi tunatangaza mechi ya Simba na Sevilla tarehe 23. Kwa hiyo naamini ni jambo kubwa kwa nchi kuwa na mechi kubwa ya namna hiyo, na nyie ndugu zetu waandishi wa habari ni jambo la kutembea kifua mbele na kutangaza ili tuwe tuna mechi ambayo watu wa Sevilla wataona kweli wamekuja kwenye nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu kwa siku za karibuni. Hilo ni jambo muhimu.
Kumekuwepo na mjadala mkubwa tangu kutangazwa kwa ujio wa Sevilla hapa Tanzania, huku timu za Simba na Yanga mmoja wao akitakiwa kucheza mechi hiyo. Swali kubwa ni utaratibu upi utumike kuipata timu moja. Baadhi ya maoni ya wadau walitaka kuandaliwa kwa mechi ya watani wa jadi na wengine wakitaka iundwe kombaini ya timu hizi mbili kukipata kikosi kimoja. Hapa TFF wanaeleza kulikoni hayo hayajafanyika.
Tuliangalia kwa kweli ratiba ya ligi na kila mmoja anajua ratiba yetu ya ligi kuu ya Tanzania ilivyobana. Kwa hiyo tuliona kuna ugumu mkubwa wa kuwa na hiyo mechi kwa sababu ratiba ilikuwa imebana na tunapaswa kumaliza msimu wa ligi kuu ya Tanzania kabla ya mwezi Juni kuanza, kwa maana ya mwezi Mei. Na changamoto nyingine ilikuwa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo imequalify kwa ajili ya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tuliona kwamba ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa maana ya mechi ya Sevilla sisi kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu ilikuwa ni jambo kubwa.
Dr. Kigwangalla ameshatoa instructions, kamati imeshaanza kukaa, kuna kamati ambayo ameiteua. Hivyo amelichukulia swala hili kwa uzito, kwa sababu mafanikio tuliyopata wakati wa Everton ilivyokuja na utalii ulivyokuwa umeshamiri, hasa kwa mastars wale wa wachezaji wa mpira kuja Tanzania kwa wengi, kina Beckham na wengineo. Hali kadhalika this time around serikali imeweza kujipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba ujio wake pia unanufaisha Tanzania katika upande huo wa utalii.
Mwenyekiti wa Simba Swedi Nkwabi yeye amefurahia timu yake kuteuliwa kucheza dhidi ya Sevilla kwa kusema ni jambo zuri kwao na kuahidi kutoa ushindani kwa klabu hiyo ya Hispania.
Niwapongeze hao waliochagua Simba kwa sababu wamechagua timu sahihi, wakaona ni timu ambayo ina uwezo na timu ambayo imetoka kuwakilisha taifa hivi karibuni. Kwa hiyo ni timu sahihi kabisa ambayo inaweza kuwakilisha taifa kwa kucheza mechi ya kirafiki na timu ya Sevilla. Na sisi kama Simba kwa kweli tumefarijika na tumefurahi kwa sababu ni moja ya sehemu ya kuongeza experience kwa wachezaji wetu. Sevilla ni timu kubwa, ni timu bora katika timu bora za Afrika, za Ulaya. Kwa hiyo tunaamini kupata nafasi kwa Simba kucheza na Sevilla ni sehemu mojawapo ya kuongeza experience kwa wachezaji wetu.
Katika hatua nyingine, kikosi cha Simba kimebakisha pointi 5 tu ili kuifikia Yanga iliyo kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya leo kuifunga JKT Tanzania bao 1-0 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Shujaa wa Simba hii leo alikuwa ni kiungo Hassan Dilunga aliyeingia mapema dakika 30 akichukua nafasi ya nahodha John Bocco. Dilunga alifungia Simba bao hilo pekee katika dakika za nyongeza baada ya timu hizo kwenda dakika 90 zikiwa hazijafungana. Simba sasa imefikisha alama 72 katika nafasi ya pili baada ya kucheza mechi 28 huku kinara Yanga akiwa na alama 77, yeye akiwa amecheza mechi 33. Hivyo Simba ana mechi 5 mkononi kuifikia idadi ya mechi za Yanga. Baada ya mchezo huo, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amezungumzia ugumu wa mchezo huo pamoja na mipango ya timu yake kuelekea mechi zijazo za viporo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kumaliza game yetu salama salimini, ingawa changamoto imeonekana, changamoto ya uwanja, changamoto ya uchovu, changamoto ya JKT, kwa sababu JKT sio timu ndogo, sio timu ndogo kwa maana imetoa upinzani wa kutosha, ingawa inaelekea wao walikuwa wameamua sana kutafuta draw, lakini ni jambo la heri na jambo la kushukuru Mungu kwamba tumepata point tatu. Ratiba imetubana, unaona kabisa kama sasa hivi, maana kesho natakiwa tusafiri, na jana ndio tumefanya mazoezi ya siku moja tu baada ya kutoka Musoma. Kwa hiyo ugumu upo, na uwanja vile vile, uwanja ni timu ambazo nyingi hazijauzoea. This is artificial ground. Artificial ground maana yake acceleration yake ya wachezaji inakuwa iko tofauti sana. Wachezaji wanakuwa na uzito kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ugumu upo, lakini la kweli la msingi ni kwamba tumshukuru kwamba tumepata point tatu. Kinachofuata kiukweli, wapenzi na wanachama, kwanza tuwashukuru wapenzi, wanachama na wadau wote wa Simba Sports Club kwamba kile tulichokuwa tunakitaka tumekipata.
Nayo timu ya Biashara United Mara imetoka kifua mbele dhidi ya timu ya Lipuli kutoka huko Iringa baada ya kuifunga timu hiyo mabao 3-0 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa ya kina.
Timu ya Biashara United Mara inayopambana kukwepa janga la kushuka daraja msimu ujao walianza mpira kwa kasi na kupata mabao mawili ya haraka haraka kabla ya kuhitimisha bao la tatu dakika 2 kabla ya mapumziko. Tumeongea na walimu wa timu hizo baada ya mchezo ambapo kila mmoja akasema hivi.
Tumeweza kufanikiwa kupata goli tatu, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri. Tumeanza game kwa kasi, wachezaji wakishambulia kwa nguvu, na Mungu amesaidia tumeweza kufanikiwa magoli. Lakini kubwa zaidi la msingi, tunaelekeza nguvu zetu katika mchezo wetu muhimu dhidi ya Yanga tarehe 9.
Tumeingia tukiwa tunajiamini kwa kupita kiasi, lakini wachezaji wangu waliweza kucheza kwa taratibu. Tumecheza game, tumefunga goli mbili za haraka ndani ya dakika 5 10 za kwanza, lakini tumeweza kukamata mpira. Game ilikuwa ni ya kwetu, tumecheza sana lakini tumekosa kufunga. Nafikiri ndio game.
Baada ya mchezo huu, timu ya Biashara United Mara inajiandaa na mchezo dhidi ya timu ya Yanga utakaochezwa Mei 9 mwaka huu katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Aidha, kocha msaidizi wa timu ya Lipuli Selemani Matola amesema ana uhakika timu yake itafanya vizuri kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Yanga katika uwanja wa Samora mjini Iringa. Amesema mchezo huo umeupa umuhimu mkubwa katika kuhakikisha wanacheza fainali ya kombe hilo.
Mimi nafikiri yako vizuri baada ya kumaliza mechi ya Biashara. Ukiangalia leo kuna wachezaji zaidi ya 7 8 tulioweka nje kwa sababu ya mechi na Yanga. Ndio mechi ambayo tunahitaji sana. Kwa hiyo tumejiandaa kiukweli, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu na tunajua Yanga timu ngumu, lakini tunahakikisha lazima tupate matokeo katika game yetu na Yanga dhidi ya Yanga nusu finali FA katika uwanja wetu wa Samora.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdullah Chikawe. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu hiki cha Mshikemshike Viwanjani. Mgombea nafasi ya mwenyekiti kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla mapema hii leo amezindua kampeni zake za kuwania nafasi hiyo kwenye ukumbi wa makao makuu ya Yanga jijini Dar es Salaam. Akizungumza na baadhi ya wanachama waliojitokeza klabuni hapo, Dr. Msolla ambaye pia ana taaluma ya ualimu wa soka amewaeleza wanayanga dhamira yake ya kugombea nafasi hiyo.
Sababu ambazo zimenishawishi nigombee, kwanza ni kwa sababu ya haki yangu ya katiba, lakini la pili muhimu ni kwamba klabu yetu imekuwa na ombwe la viongozi kwa muda mrefu, kiasi kwamba sasa imani imepotea, sio kwa wanachama wala wapenzi tu, kwa mtu yeyote ambaye angependa kuisaidia Yanga, awe kiongozi au nje ya uongozi, anashindwa kuja kusaidia kwa sababu ya zile kasoro, lile ombwe kuwa liko kubwa mno. Sasa binafsi nina malengo kama matano sita ambayo nataka niyafanyie kazi kama nitapata ridhaa. La kwanza ni kujenga umoja ndani ya klabu, na nitafanya hayo kwa kufanya yafuatayo: kwa kuimarisha matawi ambayo yapo, kwa kuanzisha matawi mapya. Lakini jingine nitahakikisha kwamba matawi yote yale mapya na yatakayoanzishwa wanapelekewa katiba ya klabu, kwa sababu moja ya ombwe kubwa la wanachama na wapenzi ni kwamba kutojua klabu yao ikoje. Kwa hiyo nitawapa nakala ngumu pamoja na nakala ambazo ni nyepesi kupitia kwenye simu zao za mkononi. Lakini njia nyingine Nitaendeleza uhamasishaji wa uchangiaji wa timu. Hii ni timu ya wananchi. Tukiwa na wanachama kwa mfano milioni 2 na kila mmoja akatekeleza kuchanga ile shilingi 1000, ina maana klabu kila mwezi ina bilioni 2. Tutafanya maendeleo, tutafanya mengi. Lakini jingine kwenye kurudisha timu kwa wananchi, kipengele changu cha 5 itakuwa ni masuala ya namna ya upigaji wa kura. Kwa hiyo natengeneza utaratibu ambao ili timu iwe kwa wananchi, tunatengeneza utaratibu ambao tutajenga seva hapa ambapo mwanachama wa Sumbawanga wa tawi linalofahamika na reja inajulikana atapiga kura siku ya uchaguzi pale pale alipo.
Katika hatua nyingine, wanayanga wamebainisha sifa za kiongozi wanayemtaka kuongoza kuelekea katika mafanikio ambayo wao wanayataka.
Tunahitaji kiongozi mwenye sifa za mabadiliko, mwenye kuhitaji maendeleo na mwenye kuleta kiongozi mwenye mvuto. Hatuhitaji kiongozi awe mbabaishaji. Tunataka kiongozi mpya na kiongozi mwenye mabadiliko.
Msimamo ni kuangalia mtu, yani mgombea ambaye ni wa mpira, ni yule ambaye kwamba anajali maslahi ya mpira, anajali maslahi ya wachezaji, anajali maslahi ya klabu.
Yanga imekuwa haina viongozi waadilifu muda mrefu sana. Wengi wamekuwa ni wapiga dili, wengi wamekuwa ni watu tu wa kusajili wachezaji ovyo ovyo, lakini kumpata kiongozi wa aina hii mimi nimefurahi sana mimi kama mimi.
Mimi kama mwana Yanga, kiongozi ambaye namhitaji, jambo la kwanza awe kiongozi ambaye anaweza kutupeleka kwenye mabadiliko, tukaendesha timu kisasa, tukaenda kwenye mfumo wa kisasa wa uwekezaji wa hisa. Ndio mimi kwa mtazamo wangu tunataka kiongozi wa aina hiyo.
Msimu wa pili wa tuzo za Mo Simba maarufu zaidi kama Mo Simba Awards zitafanyika mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu mara baada ya msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2018-2019 kumalizika. Jumla ya vipengele 11 vitapigiwa kura na mashabiki pamoja na kamati maalum ya kiufundi ya tuzo hizo. Rahabu Fredi anakuja na simulizi zaidi.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Mo Dewji.
Kwa mara nyingine, klabu ya Simba imeandaa usiku maalum wa kuwatunuku wachezaji, mashabiki, viongozi na watu mbalimbali waliofanikisha mafanikio ya timu hiyo kwenye msimu huu wa mashindano. Usiku huu ambao umepewa jina la Mo Simba Awards utafanyika kwa mwaka wa pili mtawalia baada ya mwaka jana katika msimu wake wa kwanza kushuhudia kukifanyika namna bora ya kuwahamasisha wachezaji kujituma kwa maendeleo bora ya klabu yao. Miongoni mwa mafanikio ambayo Simba inajivunia msimu huu wa mashindano ni pamoja na kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika wakijumuishwa kwenye kundi moja na wanafainali za msimu uliopita wa mashindano ya CAF, Al Ahly ya Misri pamoja na AS Vita ya Kongo. Pamoja na kukaa kwa muda mrefu bila kushiriki katika Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini kikosi hiki chini ya mwekezaji wake na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya Simba, Mohamed Dewji, kilipiga hatua na kutinga robo fainali ya michuano hiyo. Aidha, kikosi cha Simba kipo katika timu tatu za juu ambazo zinawania ubingwa wa TPL msimu wa mwaka 2018-2019, ikiwa ndio tiketi pekee ambayo itawasaidia kushiriki kwenye msimu ujao wa mashindano ya CAF. Akizungumza kuhusu tuzo za mwaka huu, Mo Dewji amesema tuzo hizo zitatolewa kama sehemu ya kutambua mchango wa baadhi ya watu ambao juhudi zao kubwa zimeisaidia Simba kufika hapa ilipo sasa. Mo Dewji ameahidi kuwa tuzo za mwaka huu zitakuwa na hadhi kubwa ikilinganishwa na zilizopita kutokana na maandalizi kabambe wanayoendelea kuyafanya ambayo yataziwezesha kuwa tuzo za kisasa na zenye kuvutia. Tuzo zinazoshindaniwa ni tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, goli bora la mwaka, golikipa bora wa mwaka, beki bora wa mwaka, kiungo bora wa mwaka na mshambuliaji bora wa mwaka. Zingine ni mchezaji bora wa kike wa mwaka, mchezaji bora mdogo wa mwaka, shabiki bora wa mwaka, tuzo ya heshima na mhamasishaji bora kupitia mitandao ya kijamii. Usiku wa Mo Simba Awards 2018 ulimshuhudia John Raphael Bocco akiibuka mshindi wa jumla baada ya kupata tuzo ya goli bora la mwaka pamoja na mchezaji bora wa mwaka wa klabu ya Simba. Wengine waliong'ara kwenye usiku huo ni Aishi Manula, golkipa bora, Erasto Nyoni, beki bora, Shiza Kichuya, kiungo bora, pamoja na Emmanuel Okwi, mshambuliaji bora.
Nayo timu ya Sisters FC inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini leo imeshindwa kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kufungwa magoli 2-1 na Panama FC ya Iringa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Jacob Ruvilo na simulizi zaidi.
Hivyo unaweza ukasema ndivyo ambavyo Panama ya Iringa ilikuwa ikisherehekea ushindi wake hii leo wa goli 2-1. Magoli ambayo la kwanza lilipatikana kipindi cha kwanza kabisa kwa faulo iliyokwenda kimiani moja kwa moja kabla ya Sisters FC kusawazisha katika kipindi cha pili, lakini baadaye dakika chache kabla ya mpira kumalizika Panama waliibuka na goli la pili lilifanya dakika 90 kumalizika kwa 2-1. Makocha wote wa timu hizi nini wanachokizungumza mara baada ya mchezo?
Tuangalie namna gani timu ilivyo perform. Timu imeperform vizuri tu leo, lakini hali ya maamuzi haikuwa nzuri siku ya leo. Unaweza kuona magoli mawili ya wazi mwamuzi ametunyima. Sasa unategemea nini hapa?
Mechi ilikuwa kali, ilikuwa ngumu kwetu sisi, lakini tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Kwanza wapinzani wangu waliingia kwa kukamia. Waliingia kwa kukamia, walitumia nguvu nyingi za kucheza, wametumia mchezo wa nguvu sana ambao kidogo watoto wangu walikuwa kama wanaonewa, make zilikuwa mpaka na ngumi ndani, mtu anapigwa vibao, lakini niliwaambia tutulieni ili tuweze kupata ushindi na tumepata ushindi.
Kesho Panama FC pamoja na Sisters FC zote zitakuwa zikielekea Mwanza kwa michuano ya ligi kuu wanawake, ambapo wakati Sisters FC ya Kigoma ikipambana na Alliance, kwa upande wao Panama wao watapambana na timu ya March. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Ni hayo tu usiku huu. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante.